Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba bana kwa sasa ina jeuri ya pesa kuliko klabu yoyote hapa Tanzania na baadhi ya nchi Afrika. Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu wanafanya mambo makubwa na mazuri. Mwanzo wao tumeuona ni mzuri mara baada ya jana kufanya mambo walioyafanya katika Simba Day. Lakini Rehema Kavishe kupitia Dream Online TV nitakusogezea story kuhusiana na Simba kukwea pipa na ndege la kukodi kwenda kuwakabili UD Songo kule Msumbiji katika ligi ya mabingwa Afrika. Bana Crescentius Magori, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, amesema kuwa maendeleo ya kikosi cha Simba kimataifa yapo sawa na wana matumaini makubwa ya kupata matokeo chanya. Simba itamenyana na UD Songo mabingwa wa Msumbiji na wanatarajia kuondoka Ijumaa kwa ndege ya kukodi. Timu itaondoka Ijumaa asubuhi kuelekea Msumbiji kwa ndege ya kukodi na tutarejea baada ya mechi kumalizika kuja kujiandaa na mechi ya marudiano pamoja na ile ya ngao ya Jamii dhidi ya Azam. Tumefanya hivyo ili kukwepa usumbufu wa kuunganisha ndege mbili kwa wakati mmoja, ili hali tunaweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya klabu yetu, amesema Crescentius Magori, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Bana, hawataki kuungaunga, wapande ndege hapa wafike kituo fulani washuke, kisha wapande ndege nyingine. Huo kwao ni usumbufu na watawachosha wachezaji wao. Kwa ajili uwezo wanao, basi wameamua kukodi ndege kutokea hapa TZ mpaka Msumbiji kwenda kuminyana na klabu ya UD Songo. Bana, hiyo ndo Simba mwaka huu. Mengi tutashuhudia, mazuri tutayaona hapa Tanzania, kwani mashindano siyo ya kitoto. Mimi ni Rehema Kavishe ambaye nimekuletea taarifa hii, lakini nikusii tu endelea kujoin na sisi Dream Online TV kwa kusubscribe, lakini pia kuacha maoni yako, kulike na kushare. Utakuwa umetisha zaidi kwa zaidi. Tunatoa ofa ya kutangaza na wewe kwa bei sawa na bure. Karibu ukaribie. Bye bye.